Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kumtegemea Mungu kuna faida katika maisha yetu hapa duniani. Mungu hutualika tumjue, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake mbinguni. Mwinjilisti Emmanuel Mashilingi wa kanisa la Waadventista wa Sabato amesema kuwa tumkaribie Mungu kwa maarifa zaidi. Akizungumzia namna ambavyo Mungu huwatendea watu wanaoishi na kumtegemea yeye, ikiwa ni pamoja na kuishi pasipo mashaka na hofu ya mambo ya kidunia, amesema kuwa
Kwa jina anaitwa Mwinjilisti Emmanuel Mashilingi. Lipo kusudi kubwa la kumtegemea Mungu na kumwabudu Mungu siku zote. Tumjue yeye. Tunapomjua Mungu hatutaabudu miezi, wala hatutaabudu wanyama wengine, wala hatutaabudu miungu mingine. Tutamtegemea Mungu pekee kama Mwokozi wa maisha yetu. Ninapojaribu kusema hivi kwa kupitia Geita TV, niwahamasishe watu wote, makabila yote, ya kwamba ni muda tulio nao sasa wa kumpokea Yesu na kumtambua kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Hapo tu ndipo kwenye usalama. Hakuna usalama mwingine, hakuna sehemu palipo na amani kama kumpokea Yesu. Kumpokea Yesu kuna amani tele ndani ya mioyo. Wanandoa wanapokuwa wamempokea Yesu, ndoa zao zinakuwa salama. Watu waliokuwa na hali mbaya na tabia mbaya wanapompokea Yesu, maisha yao yanabadilika. Ninaona mfano Paulo alivyokuwa jesusi bati, mtu mbaya muuaji. Alipompokea Yesu akabadilika, badala ya kuwa Sauli akawa Paulo, tabia zake zikawa nzuri. Wanadamu ni waasi kwamba hata kama umeshakata tamaa ukahisi ya kwamba hukubaliwi na Mungu, ni kuombe ya kwamba wewe unakubaliwa na Mungu. Mungu anawapenda watu wote wa kila kabila na lugha na jamaa. Anawahitaji waweze kumwamini na kumjua yeye. Na ndio maana Yesu atakapokuja kuwachukua watakatifu, anawachukua watu wa kila kabila na lugha na jamaa.
watu mbalimbali katika kumshuhudia Mungu wamesema kuwa mambo muhimu yapo zaidi kwa Mungu. Asikudanganye mtu ya kuwa kuna watu ambao wana uwezo wa kuondoa mashaka yako. Jiulize kitu kimoja, iko wapi nguzo ambayo imeshikilia muhimili wa mbingu? Bila shaka mimi na wewe hatujui. Hayo yamebainishwa na mashuhuda waliomkiri Mungu katika maisha yao.
Kwa jina naitwa Merida Estadius. Nimeambatana na huyu mwanangu, alitoka shuleni yani akawa ameanguka, akawa analia na ananigwa. Kampeleka kwenye vipimo ikashindikana hana ugonjwa wowote ule. Ndo nikawa nimekuja hapa kwenye maombi kwa Mashilingi, kwa amenipigia simu baba mdogo akaniambia nenda hapo kwa Mashilingi anasaidia sana. Ndo nikawa nimekuja hapa kwa Mashilingi, akawa ameombewa, yakawa yameongea, yametumwa kwa sababu yeye yanawazidi darasani. Unaona? Lakini sasa hivi naona anaendelea vizuri. Sasa hivi ameshakuwa tu kama labda anaanguka siku moja anaishiwa nguvu na kizunguzungu, lakini sasa hivi naona anaendelea vizuri kwa ajili ya maombi ya huyu baba. Kwa jamii tujali sana maombi. Maombi yanasaidia sana, tusikimbilie kwa waganga. Yaani tujali maombi, tumshukuru Mungu. Yaani hata mimi mwenyewe namshukuru Mungu. Mwanangu alikuwaga na hali mbaya sana.
Naitwa Dainesa Andrea.
Kwa sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Utamtegemea Mungu maisha yako yote?
Ndiyo.
Na unaona umri mdogo hautabadilika?
Ndiyo.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu kwanza aliyonifanyia, aliyonitendea. Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye uwezo. Na waomba watu wote wamtegemee Mungu kwa matendo aliyonitendea mimi. Kwanza nguvu za giza zilikuwa zinanifuatilia sana. Baada ya kuja hapa kwa maombi kwa mtumishi Emmanuel Mashilingi Mtungi, ameniombea, akaniombea, nikapata nguvu, nikapokea uponyaji, nikapokea afya kwa kupitia yeye, Mungu akaniponya.
Mimi naitwa Pendo Petro, nakaa Shilabela. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kichwa sana cha muda mrefu, nimeanza kuugua mwaka 2000.
Nimehangaika hivyo, nimetibiwa mahospitali mbalimbali, serikali nimeshatibiwa, lakini kichwa hakikupata kupona. Sasa kuna siku moja nikalala, nikajifikiria niende kwa Mashilingi akaniombee. Nimeshahangaika sana na muda mrefu na huu ugonjwa wa kichwa. Nilitibiwa kwa Makoye, niliandikiwa sindano 8 zikaisha. Kichwa kikaendelea kuuma tu, kikaendelea kuuma. Baada Roho wa Mungu akanijia, ufahamu ikaja niende nikaombea kwa Mashilingi. Mambo makuu aliyonitendea Mungu, siku ya kwanza aliniombea, nilianguka, nikasikia moyo unauma sana. Baada ya hapo sikuendelea kusikia tena kichwa kinauma. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu sikusikia maumivu. Mpaka sasa hapa ninapoongea sisikii maumivu, niko vizuri na mshukuru Mwenyezi Mungu amenitendea miujiza kama hiyo.
Kwa majina naitwa Yohana Elisha. Mungu ananisaidia na tatizo kubwa lilikuwa likinisumbua zaidi ilikuwa ni nguvu za giza ambazo zilikuwa zikiambatana mizimu na majini pia. Na zaidi kubwa ilikuwa nahitaji mambo ya kiganga. Lakini kapigana nalo hivyo hatua moja hadi nyingine hadi kupata muujiza huu kwa ajili ya maombi na kumfahamu Mungu. Napo nilimpata kwa jinsi nilivyokuwa nikihubiriwa na kuamua kumfuata Mwenyezi Mungu. Hii hali imekaa zaidi ya miaka 4 hivi. Kwa sasa hivi naendelea vizuri. Ninatoa wito watu wanaosumbuliwa na nguvu kama zile wasiende kwa waganga, watazidi kupotea zaidi. Zaidi nataka waendelee kumwamini Mungu na Mungu anasaidia.
Naitwa Maritina Thomas Chuga. Nimezaliwa katika familia ya Kiroma. Ninawaalika kwamba wamtumaini Mungu kwa sababu watu wengi wamenishawishi nenda kwa mganga, fanya hili na hili, lakini mimi namtegemea Mungu. Ninaishi Msalala, kwa hiyo huwa nakuja asubuhi hapa, ninaenda kumsalimia huyo mzee yuko huko na kesi, ninakuja kwenye maombi. Nina imani na hili litafanikiwa. Kwa kweli ndio maana mimi namwamini Mungu. Nimekwambia Mungu aliyeziba sufuria, Mungu aliyetenda miujiza. Nina mambo, yani nina historia ndefu mno nikianza kukusimulia. Kwa hiyo mimi namtegemea Mungu tu. Watu wengine wanasema Mungu tu haitoshi, lazima ufanye 1 2 3. Na sasa hivi nina imani hata hili litaisha kwa njia ya maombi, maana ninamtegemea Mungu. Mungu anaweza, hashindwi na jambo lolote. Kama Mungu aliweza kuweka mbingu na nchi pasipo na nguzo, habari gani Mungu tena asaidiwe na kitu gani kingine?
Naam, mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha Tumsifu Mungu, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi hiki. Tumeona shuhuda mbalimbali kutoka kwa watu ambao walipata matatizo na Mungu amewatendea muujiza. Kwa hiyo tunaalikwa kumtegemea Mungu ili tuweze kufanikisha jitihada za maisha yetu hapa duniani. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Kasimilian Mbasa na hii ni Geita TV. Kwa herini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.